Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali muko dunia mzima. Hata sisi tuko sawa, ni kung'ang'ana na kazi yetu kama kawaida pale. Ukiangalia kuna roof ambayo tulikuja kufanya pande za Kiambu pale, mahali panaitwa Gatundu Riverside pale tulikuja kufanya hii project yetu, na mkiangalia vizuri hiyo nyumba tumemaliza hiyo roof. Sisi tulikuja kufanya roofing peke yake na tumemaliza ile kazi ambayo huyu clan wangu aliniitia. Ukiangalia hii nyumba vizuri, imetoka vizuri, dashboard zimeingia poa, fascia board roof imenyooka vizuri, yani nyumba imetoka kulingana na venye huyu clan wangu venye alikuwa anahitaji. Pale aliniambia, "Musa, nimepata ile kitu ambayo ulikuwa umeniambia," na ndio unaona saa hii tumemaliza hiyo project vizuri, nyumba imeisha, na kuna engineer ambayo alianza kujenga hii nyumba kutoka chini hadi kule juu. Wakati ambao nilifika kwa hii nyumba, nikaangalia hii nyumba venye amejenga, nikaifurahia sana, na nikasema lazima clans wangu wapate ule engineer ambayo amejenga hii nyumba, juu pale clans wengi wananiuliza kama naweza jenga nyumba kutoka chini. Mimi huwa sijengangi mawe, huwa sipakangi rangi. Kazi yangu inakuanga tu roofing peke yake pamoja na gypsum. Na huyu client ameniambia pale akimaliza plaster tutakuja tumwekee gypsum. Na kuna engineer ambayo tuko naye leo hapa mwenye amejenga hiyo nyumba. Ukiangalia nyumba vizuri venye imejengwa kutoka chini hadi juu, yani hiyo kitu imetoka vizuri sana, yani iko level vizuri, iko kabiro, yani hiyo mawe zimetoka vizuri. Na mimi nikasema lazima niwaletee huyo engineer, ndio kama unahitaji kujengewa nyumba yako pale kutoka chini, aish, usipitwe na mazuri. Simamisha hiyo kitu kidogo. Na mimi nikasema lazima niwaletee huyo engineer, ndio kama unahitaji kufanyiwa kazi pale atawapea namba yake, ndio kama unahitaji kujengewa nyumba kutoka chini. Sasa ndio huyo anakuja. Engineer, karibu sana. Habari ya engineer?
Asante sana Musa. Kenya mzima, dunia mzima, namsalimia mahali mko. Mimi ni Engineer Njoroge Karanja. Kazi yangu ni kujenga mawe. Hata ukiangalia hapa nyuma yangu, mkiangalia nyuma yangu, unaona hiyo nyumba sio upande ya roofing. Upande ya roofing ni huyu Musa, tunasaidiaga naye kufanya hiyo roofing. Alafu mimi kazi yangu sana sana ni ya mawe pamoja na working team yangu. Sasa ndio tumekuja hapa kwa mtandao, ndio tupeane namba za simu. Hapa tuko ni Gatundu South, mahali inaitwa Riverside Kimunyu. Namba yangu ya simu 0724 469 991. Nitarudia tena 0724 469 991. Asante sana.
Engineer, nimefurahia kazi yako. Usiende, usiende, usiende. Najua watu wangu lazima wakutambue we ni nani. Wakati ambao nilikuja kwa hii site siku yangu ya kwanza, nilipenda sana venye umejenga hiyo nyumba, na mimi nikasema ile siku ambayo nitamalizia hiyo roof yangu yote, lazima ni make sure clients wangu wamepata namba yako. Kwa nini? Juu nilifurahia ile kazi ambayo unafanya, na mimi nasemanga kama kitu ni mzuri, wacha tuseme ni mzuri, kama kitu ni mbaya, wacha tuseme ni mbaya. Lakini juu mimi nilifurahia kazi yako, nikasema ni mzuri, tupee clients wangu. Juu wengi wananipigia simu pale wananiambia kama mimi huwa najenga mawe, lakini mimi huwa sijengi. Na nikasema juu huyu engineer amefanya kazi poa, ni mzuri tumpee kazi clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya. Sasa saa hii nataka niwapee namba ya huyu engineer. Kama popote mahali huko, yeye atafika pale na akujengee nyumba yako na itatoka vizuri sana. Na wakati ambao nilimwambia nikikuja tu kuanza hii kazi, juu kazi yako ni mzuri, lazima tupee clients wangu namba yako. By the way, mzee engineer, nimefurahia sana hii kazi yako na najua kuna clients wangu wa diaspora wa Kenya watakupigia simu na uchukue simu, hata kama ni usiku, wewe chukua simu, watakupigia wengi juu ya hiyo kazi ambayo umefanya.
Aha.
Na kitu mzuri, wacha tuseme ni mzuri, juu pale venye nimekuwa nikiona watu wengi wanajengewa nyumba mbaya, Juu unakuta client ako diaspora lakini hajui ule mtu ambao atamjengea nyumba vizuri. Lakini sasa venye mimi nimeona ile kazi ambayo umefanya, lazima clients wetu tuwajengee nyumba vizuri, zitoke vizuri, ndio wakitoka pale diaspora na wakikuja huku Kenya wataona ile kitu ambao wamefanyiwa ni kazi mzuri. Kwa hivyo TBD venye unafanya kazi mzuri, na najua hii kazi mzuri yenye tunafanya kila wakati ndio inatupeleka mbali, na nimefurahia sana kwa hiyo kazi ambayo umefanya. Nimeifurahia sana juu hata wewe venye tulianza kujenga hii nyumba vizuri, kuset roofing, tumekuwa pamoja tukifanya seti, tukiulizana 1 2 3 venye hiyo nyumba itatoka vizuri, na umekuwa mtu mzuri kwangu, ndio maana nimesema lazima tupeane namba yako pale ndio hata upate kazi, si ndio?
Aha. Namba yangu ya simu ni 0724 469 991. Nitarudia tena 0724 469 991.
Unapatikana wapi? Ngoja kidogo, tusonge kidogo. Okay, kwa hivyo nataka uwaambie mahali utapatikana, kazi unaenda hadi wapi, kama unatembea dunia mzima. Nadhani unatembea kila mahali juu sisi huwa tunatembea countrywide. Penye sisi tumetoka Narok tukakuja kufanya kazi hapa, bado hata tunaenda Nakuru, tunatoka Nakuru tunaenda Sultan Hamud, tunatoka Sultan Hamud tunaingia Naivasha. Juu sisi tunafanya kazi countrywide. Kwa hivyo ukipigiwa simu pale, kuwa tayari kufanya kazi kila mahali, na najua wewe umejenga nyumba mingi sana, si hapa tu peke yake, si ndio?
Ni mingi, ni mingi, ni mingi. Mimi ukitaka kuniona kwetu ni hapa Gatundu. Gatundu iko Kiambu district na kijiji ni mahali inaitwa Mtomo, mahali iko university, Mama Ngina University, hapo ndio nyumbani kabisa kabisa. Asante.
Lakini ukiitwa mahali utaitwa, si utatembea pale na uangalie site venye iko?
Lazima hiyo kazi, sababu ndio nafanya hiyo kazi, nikiitwa lazima nikuje hapo nione hiyo site.
Sawa sawa. Kwa hivyo clients wangu pale, ukihitaji kufanyiwa kazi ya ujenzi kutoka chini ya mawe, huyu engineer ako tayari kuwafanyia kazi, na juu mjue ni Musa the King of Roofing, na mimi nina make sure ule mtu ambao nimewaletea hapo ni mtu ambaye anaelewa kazi yenye anafanya, kazi yake nimeipenda vizuri, na ndio maana leo hamjaiona nikiwaletea engineer yoyote, lakini leo nilisema juu kazi yake ni mzuri, lazima ni make sure umepata namba yake na mambo itakuwa ni sawa sawa. Asante sana, tutaonana kwa hiyo wakati ingine. Ah, sawa sawa. Sasa clans wangu mnaona ndio hiyo sasa, kitu imemalizika. Mnasemanga roofing, mnakosea. Kazi tumemaliza, tumemaliza hii project, nyumba imeisha vizuri, clan wangu wamefurahia. Kwa hivyo ukiwa pale unahitaji kuona kazi yetu kila saa, ingia hapo kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing, na usisahau tunatembea countrywide, popote tuko pale tutafika na tuangalie site yako venye iko na mambo itakuwa ni sawa sawa. Make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umetufollow hapo TikTok, make sure umetufollow hapo FB na mambo itakuwa ni sawa sawa. Sisi tuko tayari kuwafanyia kazi popote mahali huko dunia mzima, tuko tayari. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni mchana, ushinde poa. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi ya baraka. Mungu awabariki sana clans wangu wa Kenya, nawapenda sana clans wangu wa diaspora, nawapenda sana. Muwe na wakati njema, tukutane tena kwa hiyo next video pale tukiendelea kufanya kazi yetu kama kawaida. Mungu awabariki sana.